Hey.
Nani amesema hautainuka?
Hakuna.
Ayayayayayayaya. Ni nani ameapa hautainuka?
Hey. Hakuna.
Kuna watu mmewekewa hadi muhuri hapa.
Hey. Leo.
Waliokuwekea muhuri wakasema huyu ni wa ukoo wetu.
Leo. Hey.
Si mnasikiaga mapepo anasema mimi shangazi yake, mimi bibi yake nimemkamata.
Ndio. Ndio. Hey.
Leo hakuna bibi, hakuna babu wa ukoo, hakuna mganga wa kienyeji.
Leo hakuna. Yote leo inaondoka kwa jina la Yesu.
Hata kama kuna muhuri, leo utaondolewa. Lazima uinuke. Lazima uinuke.
Inaondoka kwa jina la Yesu.
Lazima uinuke. Lazima uwe juu.
Inainuka kwa jina la Yesu.
Lazima ufufuke. Lazima ufufuke.
Leo leo tunafufuka Yesu Kristo aliye hai.
Lazima ufufuke katika jina la ufufuo. Ni wewe mwenyewe.
Ndio.
Lazima utake ufufuo.
Yes.
Lakini ukisema unajua sisi tulikuwa vile zamani, utakaa hapo hapo.
Ndio.
Ufufuo haujalishi ulikuwa vipi zamani. Hata kama leo unaitwa zilipendwa, lakini ufufuo utakuinua upya.
Kwa jina la Yesu.
Nasema utakuinua upya.
Leo.
Leo maombi ya leo hapa yatakuinua upya.
Leo leo.
Nasema leo utainuka upya.
Kwa jina la Yesu.
Nasema leo utakuwa juu tena. Leo utarejeshwa tena.
Nainuka. Hey, tayari.
Leo badiliko liko tena hapa.
Ndio.
Pigie Bwana makofi.
Amina, glory. Yes.
Tunapozungumza habari ya ufufuo, hakuna ufufuo bila mauti. Ni kwa sababu mauti ilitangulia, na ndio maana ufufuo ukafika. Isingelikuwepo mauti, ufufuo usingelikuwepo. Na tunapozungumza habari ya umauti, tunazungumzia habari ya kitu ambacho hakifunction, yani hakina uwezo wa kujiongoza hata wa kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani, yani chenyewe hakijitikisi, kipo kama kilivyo. Hiki ni kitu kilichokufa. Na tunapozungumza mauti, kuna mauti ya kiroho na kimwili. Tunaenda sawa sawa?
Ndio.
Kanisa, tunaenda sawa sawa?
Yes.
Kuna mauti ya kiroho na kuna mauti ya kimwili. Na kuna ufufuo wa sasa wa badiliko, na kuna ufufuo wa kipindi ambacho Yesu ametuambia kwenye Wathesalonike ile sura ya 4, Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 10 na ametuambia habari waliokufa katika wafu watafufuliwa kwanza. Watafufuliwa kwanza. Huo ni ufufuo wa kipindi Yesu atakapokuja mara ya pili.
Kwanza.
Lakini mimi hapa leo sikwambia habari ya Yesu kuja mara ya pili.
Ndio.
Huo ufufuo utakuwepo, na ndio maana anasema waliokufa katika Bwana watafufuliwa kwanza, alafu wale ambao waliojitunza watanyakuliwa.
Kwanza.
Mimi sizungumzi wa ufufuo, nazungumza ufufuo ambao hata Agano la Kale walipopotolewa na watu na wapendwa ndugu zao walivyokufa, walivyopoteza, Mungu aliuachilia ufufuo wakarejeshewa upya. Naenda sawa sawa?
Ndio.
Wakarejeshewa upya.
Upya.
Na waliporejeshewa upya wakaendelea kuishi, kula, kunywa kama ulivyo leo unavyofanya, na wao walikuwa hivyo hivyo. Jamani, tunaenda sawa sawa? Hebu fungua Ufunuo ile sura Wafalme wa Kwanza sura 17.
Yes.
Wafalme wa Kwanza sura 17, fungua pale. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17. Ukipata unaweza ukasoma tu. Wafalme wa Kwanza 17.
Yes.
Wafalme wa Kwanza 17, alafu mstari kuanzia wa 17 mpaka mwisho.
Imeandikwa.
Ndio.
Ikawa baada ya hayo, mwana wake yule mwanamke bibi wa nyumba ile akaugua ugonjwa wake ukazidi hata ukawa hana pumzi tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akamwambia Eliya, na nini nawe, e mtu wa Mungu?
Ndio.
Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe ukamue mwanangu?
Ndio.
Akamwambia, nipe mwanao.
Ndio.
Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake. Akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu nayekaa kwake hata kumua mwanawe? Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu.
Ndio.
Akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu Imrudie ndani yake tena.
Ndio.
Bwana akaisikia sauti ya Eliya, na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka.
Ndio.
Eliya akamtoa mtoto, akamchukua toka gorofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake. Eliya akanena, tazama mwanao yu hai. Mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu, na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli.
Bwana Yesu alibariki neno hili.
Yes, amina.
Sasa hii ni habari ya agano la kale ambalo Eliya alikuwa ana njaa, akamwendea mjane huyu. Mjane huyu akamfadhili chakula. Lakini Eliya kuna vitu inaonekana alimuombea pale, lakini yule mtoto wa yule mjane akafa wakati Eliya akiwa kwenye mazingira yale yale. Maandiko yanasema mjane akampelekea lawama Eliya, umekuja ili dhambi yangu ikumbukwe? Kwa nini haya? Mbona wakati haupo hayakutokea? Imekuwaje leo? Na ndipo akampelekea yule mtoto, na Eliya akamsihi Bwana, akamwambia Bwana, ninakusihi roho ya huyu mtoto ikamrudie tena. Ndipo maandiko yanasema akajilaza juu ya yule mtoto na akamsihi Bwana, ninaomba Bwana mkumbuke mwanamke huyu, ukamweze kumfufulia mtoto wake.
Yes. Ndio.
Maandiko yanasema roho ya yule mtoto ikamrudia akafufuka. Sasa huu ni ufufuo ambao ulikuwepo toka agano la kale kwa habari ya watu kupoteza watu wao, kupoteza ndugu zao, kupoteza watu wa karibu nao, wakiwa na hofu, wakiwa na mashaka itakuwaje.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini walipokwenda kwa watumishi wa Bwana, wale waliopotea walirudishwa tena, roho zao zilirudishwa tena, na Mungu akawatumia manabii wa Bwana wakina Eliya na wengine kuwarudisha tena, kama Bwana alivyojitukuza katika agano lile, ndipo atakapojitukuza siku hii ya leo mahali hapa, ndipo atakapojitukuza kupitia askofu wetu mahali hapa.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Leo. Leo, leo. Ndio. Yes.
Tunaye nabii katika nyumba hii, tutampelekea vitu vyetu, tutampelekea haja ya mioyo yetu, tutamwambia atuombee, na kila kilichokufa kitakwenda kufufuka.
Yupo hapa. Yes. Ndio. Leo. Leo. Kwa jina la Yesu.
Nasema kifufuke kisifufuke, kifufuke kisifufuke, kiwe hai kisiwe hai, leo sio kesho.
Kifufuke. Kifufuke. Kiwe hai. Leo, leo. Hey, tayari.
Sasa vitu hivi vinatokana na kuvali watumishi wa Bwana. Usipomvali mtumishi wa Bwana haiwezekani.
Yes.
Wewe unafikiri hakukuwepo waganga wa kienyeji wakati ule? Kwa nini hakupeleka kwa waganga? Kulikuwa na watu wavaa vibwaya na miilizi. Lakini alisema Eliya, nakupa mtoto wangu.
Ndio.
Sisi hatujamtumia vizuri mtumishi wa Bwana. Ndio kwanza wakati mwingine tunalawama sana.
Yes.
Acha lawama. Na kama una kitu cha kulaumu, nenda kwake mwenyewe, mwambie mimi bwana nina jambo A B C, Rose Mgeta askofu wangu, nina jambo A. Wewe unaona huyu mwanamke alienda kwa jirani?
Hapana.
Alienda kumbana nani? Nasema alimbana nani?
Eliya.
Wewe bana nikana na bishop. Sasa unamwacha unaenda kwenye vikundi. Utapokea ufufuo wewe? Na ufufuo wako unamtegemea yeye atamke jambo.
Hapana.
Utapokea?
Hapana.
Sema kuanzia leo. Nyosha mkono wako juu kuanzia leo.
Kuanzia leo. Kuanzia leo.
Sitanena jambo lolote lililo baya kwa askofu wangu, maana nategemea neno kutoka kwake la ufufuo.
Sitanena jambo lolote lililo baya kwa askofu wangu. Wanategemea neno kutoka kwake la ufufuo. Yes, amina. Ndio.
Watu wanadhani ufufuo unakuja tu kama kuwasha taa. Ufufuo unakuja na discipline. Sina muda ningekuonesha na watu wengine.
Yes.
Nenda kamsome mwanamke Mshunami. Baada ya yule mtoto kufa alimpeleka wapi? Katika Wafalme wa Pili sura ya 4. Kamsome mwanamke Mshunami. Na alipompeleka kwa mtumishi wa Mungu Elisha, kitu gani kilitokea? Mtoto wake alikuwa hai. Ufufuo ukatokea. Tunaenda sawa sawa jamani?
Yes.
Jamani tunaenda sawa sawa?
Amen.
Najaribu kukuonesha ya kwamba tulitoka na ufufuo toka agano la kale. Mungu akimkusudia mema kwa mwanadamu. Na wakati mwingine dhambi ndio inaleta mauti.